Yes, mimi ni Swaz Master na hii ni B24 Online TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi kutafuta vile vipaji na kuvileta mbele yako mtazamaji wa B24 Online TV. Na hapa tupo kitaa cha Ilala. Tuko Ilala tukutana na msanii ambaye yeye ni underground, lakini pia kuna video fulani hivi kama unavyocheki hapo, anajaribu kuitangaza Konde Gang. Lakini sasa hatujajua kama naye pia ni msanii au ana kipaji tofauti na cha usanii. Sister, mambo vipi?
Poa, uko poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa B24 Online TV, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Navya. Jina langu la sanaa, lakini jina langu halisi kabisa naitwa Happiness.
Happiness. Happiness, una kipaji gani hasa? Maana nimeangalia kuna video yako hapa inatembea tembea kwamba unaitangaza Konde Gang kwa namna fulani hivi kama unaimbia hivi. Nini hasa lengo lako?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa ujue kwamba mimi niko na talent ya kuimba. Ninaimba na nimeanza kuimba muda kidogo. Na nia kubwa ya kuimba hilo tangazo na hivyo video ulivyoiona ni kwa sababu ya kutafuta nafasi. Unajua unaweza ukafanya mziki lakini usipopata nafasi hamna kitu. Kwa nia na malengo makubwa kufanya video ni kuomba au kupata nafasi. Yeah.
Moja kwa moja wewe umeamua kuomba nafasi ya kuingia Konde Gang kwa namna ya kuitangaza kwanza. Una mategemeo gani baada ya kupata nafasi hiyo labda ya kuingia Konde Gang?
Msema kweli kikubwa ni imani. Ukiwa unafanya kitu chochote kwanza lazima uwe na imani. So I hope kwamba kama Mungu akisaidia naweza nikapata hiyo nafasi. Ya, kwa sababu siku zote Mungu hamnyimi mtu ambaye anatafuta. Bro, I mean hivyo tu.
Umesema kwamba una talent ya kuimba eh? Na uimbaji wako umeanza kuimba lini na mpaka sasa una nyimbo ngapi labda ambazo labda naweza zikatia uzito mpaka Konde Gang mwenyewe either Harmonize akaamua kupokea ile ombi lako?
Okay. Nyimbo zipo na kwanza kuimba nimeanza kuimba 2018 ndo nimeanza kuimba kabisa rasmi muziki. Na nimejifunzia muziki Mkubwa na Wanawe. Kama nafikiri utakuwa unapafahamu sababu wewe mwenyeji sana. Nimeanzia muziki pale na mpaka sasa hivi ndo naendelea. So unaweza ukapiga mahesabu tu kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi mwaka 2020 bado tunapambana tu. Yes, na baadhi ya nyimbo kuanzia mwaka 2018 mtu una rekodi mpaka nao. Nyimbo ni nyingi lakini inategemea na nyimbo kwa sababu nilivyoanza nyimbo ya kwanza haifanani na ya pili, ya pili haifanani na ya tatu, ya tatu haifanani hivyo. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda naendelea kukua na nyimbo zenyewe pia zinaendelea kuwa tofauti. Kwa nyimbo zipo nyingi sana.
Una mpango labda kutengeneza labda albamu yako hata kama hazijafika sehemu ambayo unataka wewe, lakini ungetengeneza labda albamu yako tu binafsi ukasema labda hii niandae niiweke, baadaye ikipata nafasi nitaziachia baada ya kupata labda nafasi fulani hivi. Maana najua unapambana.
Okay. Unajua kwanza kuandaa album process bro. Ni process. Yaani kikubwa kwanza nafasi. Nafasi it's everything. Naweza nikapata nafasi leo nikiwa na nyimbo yangu naweza kutengeneza album. Lakini naweza nikatengeneza album nikakaa nayo nyumbani, basi zaidi kaniumiza kichwa nikakaa nikasema nina album nitaifanya nini? Nitaipeleka wapi? Lakini kikubwa nafasi kwanza. Ikipatikana nafasi kwa wingi wa nyimbo nilizokuwepo nazo, album hata mbili zikafika.
Sawa sawa. Kwa nini sasa umeamua kuanza na Konde Gang? Kwa nini sio labda ni King Music? Kwa nini sio labda WCB? Kwa nini kwanza Konde?
Konde Gang kwa sababu sio kwamba sijaona King Music, sijaona WCB, nimeziona, lakini idea yangu ilivyokuja kwa haraka haraka kwa kuona mziki wa Tanzania jinsi ulivyo, naitamani sana nafasi ya Konde Gang. Yaani naitamani sana kwa sababu nafikiri ikiwa pale ndo naweza nikapata nafasi nzuri zaidi. Yes.
Ukipata nafasi labda ya kwenda sasa hapo Konde Gang. Pale Konde Gang sasa hivi kuna waimbaji wengi, lakini pia kuna rapa mmoja. Je, unaamini unaweza ukapenya kweli katika kundi la waimbaji ambao ni hodari zaidi pale?
Kupenya kwanza huwezi ukasema tu nitapenya from nowhere. Juhudi, ufanyaji wa kazi. Mimi maisha yangu ni mziki. Sasa kwa nini nisipenye na mtu kazi yangu Maisha yangu ni mziki tu. Alafu sina uoga kusema kwamba sitopenya. Naitafuta ile nafasi kwa sababu najua pale nitapenya. Yes.
La mwisho kuwaambia watazamaji wa B24, unawaambia nini?
Kikubwa na waomba support yao kwa sababu I trust kabisa mimi bila wao sio kitu na sitoweza kufanya kitu chochote. Licha tu ya kuambia hao, hata mashabiki zangu ambao tayari wameona video, wameona ile clip, nahitaji support yao. Ikiwezekana hata ujumbe ufike kwa mwenye video yenyewe, kwa sababu nina vitu vingi vya kuwaletea, kuacha hiyo video iliyoletea. Huo ni mwanzo tu, nina vitu vingi sana. So kama wakinipa nafasi, I think wataiona itakaa vizuri sana.
Nani hasa ambaye anayehusika zaidi kwenye muziki wake? Labda una management au una record label yoyote ambaye sasa hivi upo?
Kwa kweli lebo sina lebo kwa sasa hivi, ila niko na meneja yangu ambaye ni mtu ambaye ameamua kujitolea. Unajua kupata watu ambao wanajitolea kukuhangaikia wewe, aache vitu vyake kukuhangaikia wewe ni wachache sana, tena especially kwa watoto wa kike. Akakuhangaikia wewe akajua kila kitu ambacho chokopo nacho. Unajua Tanzania sisi watoto wa kike kupata nafasi ni chache sana, wachache sana, na ni ngumu sana, sikwambie mtu. So nipo na meneja wangu ambaye ananisimamia mambo yote haya, niko naye,
Anaitwa nani?
anaitwa Chino Pino.
Chino Pino.
Yeah, unaweza kumuita Pino, unaweza kumuita Chino. Yes. Meneja Pino yenyewe.
Yes, hii ni B24 Online TV na mimi ni Swaz Master. Kama ulivyomsikia sister yetu hapa anataka nafasi, lakini pia anahitaji kujiunga na kundi la Konde Gang. I mean pale pale kwa Harmonize pale. Lakini pia anaimba, ana kipaji kizuri, ana uwezo mzuri. Sasa kwa upande mwingine pia wanakupataje kwenye akaunti zako za kijamii, labda wanakupataje pataje?
Okay, niko na account ya Instagram natumia Navya TZ. Account ya Facebook natumia pia Navya TZ. So ukiandika tu Navya TZ pale utaona kila kitu. Yeah, hivyo mambo ya Twitter na nini very very soon, bado hizo account sijaziweka.
Twitter na nini? Yes, huyu ndio yeye mwenyewe, au sio bwana? Sasa ni wakati wa kupiga story na meneja wake sasa hivi hapa, naye pia tuambie nini aliona hasa kwa ila nani?
Pino
Pino. La kwako Navya.
Navya.
Yes, yeye ni Navya.